Na mambo vipi? Hii ni BinaTv, mimi ni Sostenes Ndunguru. Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa, kipindi ambacho tunapeana updates za kimichezo. Tuko hapa tutazungumza stori zote za kimichezo, tutaangazia mambo ya kimichezo ambayo yamejiri hapa Tanzania, na kubwa zaidi tutaangalia ratiba ya Azam Sport Federation ambapo baada ya kusimama kwa ligi kuu ya NBC Premier League, timu zote ambazo zilifuzu raundi ya 16 kuanzia kesho zitakuwa uwanjani zikisaka ushindi ili waweze kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata. Nikwambie tu timu kubwa Simba na Yanga zote zipo kwenye maandalizi kuelekea kwenye michezo yao ya Azam Sport Federation, lakini pia wakiwekeza nguvu kubwa kuelekea kwenye mashindano yale ya kimataifa. Simba akiwa kwenye Champions League, lakini Young Africans akiwa kwenye Confederation Cup. Na leo hii Young Africans walikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kuna vitu vingi ambavyo viliweza kujiri. Ni kubwa zaidi wamezindua kauli mbiu yao kuelekea kwenye mechi ya Real Bamako, ambapo kauli yako inasema kwa Mkapa full shangwe. Kwa hiyo wewe kama wewe ni mwananchi popote pale ulipo, vimba ukijua kwamba kwa Mkapa kuelekea kwenye mechi ya Real Bamako uwanja wa Benjamin Mkapa ni full shangwe. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kuzungumzwa pale. Unajua hapa katikati kulikuwa na story za kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi kuhusishwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia kocha huyo ameweza kufunguka kwamba kwa sasa hivi Tanzania kazi ya ukocha sehemu ambayo anaweza kuifanya ni Young Africans peke yake, na ametoa hofu mashabiki wa Young Africans kwamba kwa hapa Tanzania timu pekee ambayo anaweza kuifundisha ni klabu yao ya Yanga. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuelekea mchezo wao wa kesho kutwa dhidi ya Tanzania Prison, mchezo wa hatua ya 16 bora, mchezo ambao utakuwa utapigwa kwenye uwanja wa Chamazi. Nikukumbusha tu uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kwa takriban mwezi mmoja kwa ajili ya kupisha marekebisho ya uwanja huo. Kwa hiyo mechi zote za Young Africans, the Azam Sport Federation na zile za ligi kuu zitachezwa kwenye uwanja wa Chamazi. Lakini pia afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe aliweza kwenda mbali zaidi na kutaja mitaa ambayo Young Africans kesho ataanza kupita kufanya hamasa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Real Bamako. Lakini Young Africans hawakuishia hapo. Kwenye kikao chao cha leo ni kufikishia tu kuna mtaalamu wa mechi wa kusoma mchezo ameshushwa kutoka Tunisia. Mtaalamu huyo ambaye amewahi kufanya kazi na klabu ya Esperance de Tunis, lakini pia amewahi kufanya kazi kwenye klabu ya Club Africain. Tunakumbuka Young Africans walishawahi kucheza na Club Africain, mchezo ambao hapa nyumbani uliisha sare kwa goli sare ya 0-0, lakini Young Africans walisafiri kwenda mpaka Tunisia, sehemu ambayo Young Africans walishinda goli 1-0, goli la Stefan Aziz. Kwa hiyo nikwambie Young Africans wamemshusha mtaalamu huyo ambaye anafahamika kwa jina la Halil Ben, mtaalamu ambaye ataenda kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi la Young Africans, yeye akiwa ni mtaalamu wa kusoma mechi, kusoma wapinzani na kuisoma Young Africans, kuona namna gani ambavyo anaweza akawasaidia na kuwa na performance bora zaidi. Nikukumbusha tu mchezo wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prison kesho utachezwa mishare ya saa 1 kamili kama nilivyokuambia uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikukumbusha Young Africans waliingia kwenye raundi hiyo ya 16 bora kwa kumtoa kwa Rhino Rangers kwa magoli 7-0, na Tanzania Prison aliingia kwenye hatua ya 16 bora kwa kumtoa Mashujaa kwa mikwaju ya penati. Mechi ya dakika 90 iliisha kwa sare. Kwa hiyo kesho Young Africans atakuwa uwanjani dhidi ya Tanzania Prison. Hayo yakiwa yanaendelea, nikwambie tu winga wa Simba Augustine Okra tayari amesharejea na tayari ameshajiunga na klabu ya Simba tayari kwa kuwatumikia Simba Sport Club kwenye michezo ambayo inakuja, mchezo wa Azam Sport Federation ligi kuu, lakini pia ile ya Champions League. Mechi zingine ambazo kesho zitafanyika, kutakuwa na mchezo kati ya kesho atakuwa ni Simba dhidi ya African Sport, hiyo ndo ratiba kamili, lakini Geita Gold atakuwa dhidi ya Green Warriors, Young Africans dhidi ya Tanzania Prison, Singida Big Star dhidi ya JKT Tanzania. Hiyo itakuwa ni Ijumaa ya Machi 3, lakini Machi 4 patakuwa na mchezo mmoja tu, EF dhidi ya Pan African na Mtibwa Sugar dhidi ya KMC. Jumapili kutakuwa na mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Mbeya City, lakini Azam dhidi ya Mapinduzi. Haya ni mambo ambayo yamejiri leo. Usisahau kufuatilia ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia nenda YouTube BinaTv, tunapatikana pale. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Mimi ni Sostenes Ndunguru.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.